Mwenzetu, unaingia ndani kwa watu hata salamu.
Samahani. Habari za saizi?
Salama.
Mimi nilikuwa na shida na Thomas.
Thomas hayupo. Ila naisitoka jana. Manake hata kusikia kelele za mlango wake sijasikia na sikumuona kabisa. Ulikuwa na shida gani?
Shida naye muhimu sana. Una hakika kweli hayupo?
Sasa mimi nikuongopee? Sasa mimi nikuongopee kuna nini kikubwa mpaka nikuongopee? Thomas hayupo kweli.
Okay, sawa. Basi akirudi tutamwambia anatafutwa.
Subiri sasa. Hiyo anatafutwa, anatafutwa na nani? Maana hujajielezea hata jina lako unaitwa nani? Mimi nitajuaje? Nimwambie unatafutwa, nitamwambia anatafutwa na nani?
Samahani tena damu nimevuruga. Akija tutamwambia anatafutwa na Muka. Ataelewa.
Haya sawa, ila na hizi nyendo nyendo zako hata sizielewi. Kama umevurugwa, kwani kwa tatizo kubwa sana?
Hamna, ni kawaida, kitu ni kawaida. Wewe ukimwambia hivyo ataelewa, basi atanitafuta.
Haya sawa.
Mwambie hivyo ataelewa.
Sawa.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza.
Sasa hiyo 2000 nilokupa, naomba uniwekee nyanya za 500 zilizoiva lakini za mchuzi.
Sawa, chagua basi hapo.
Afu karoti shilingi ngapi?
Karoti 100 kwa 200.
Niweke na nyanya chungu za 500. Na pilipili ya 100, niwekee ndimu, hoho.
Sawa. Na nyanya chungu umesema za shilingi ngapi?
Za 500.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Nasha.
Nasha. Jina zuri.
Asante.
Hivi nasikia mamako kaja kweli?
Mamangu amekuja. Kwa hiyo unamjua mamangu?
Yaani nawajua wote, familia nzima nawajua. Naye ananijua pia. Jua tu kweli.
Kumbe
Hata yeye ananijua.
Amekuja jana ila yuko nyumbani.
Kweli. Nimemisi sana. Yaani nisalimie. Mwambie Mama Kishki anakusalimia.
Mama nani?
Mama Kishki. Alafu mwambie aje, ana shida naye, nimemisi kweli, siku nyingi sijamuona. Aje tuonane.
Haya, nitamwambia.
Haya, asante.
Haya, baadaye.
Poa.
Valentine, Valentine, machozi yangu yanalia. Mapenzi yamebaki kuwa historia, usaliti umechora maumivu moyoni, na siri zako zimeni
Dada samahani.
Lakini wivu na siri zimetua kimya kimya.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, uko poa? Bila shaka tena utakuwa unaishi kwa kina Violet.
Naishi hapa.
Vipi hali ya Violet?
Hajambo, japokuwa sio sana.
Unaweza kunisaidia namba yake?
Violet kwa sasa hatumii simu.
Franki bado yupo?
Frank bado yupo.
Sasa dadangu, nisaidie basi hata namba yako ya simu.
Wewe unataka namba yangu, unataka namba ya Violet? Mbona ueleweki?
Kikweli mimi kwa shida namba yako tu dadangu.
Sina simu.
Dada.
Lakini wivu na siri zimetua kimya kimya. Nilikuona macho yako yakibadilika, maneno yako hayakuwa ya
Habari.
Salama za kwako?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Poleni na msiba.
Asante, tutapoa. Hivi rafiki yako Thomas yupo?
Thomas yupo, Thomas yupo.
Kwa umeshindwa kuja hata kwenye msiba?
Hapana. Unakumbuka ile siku ambayo tuko msibani tulipata taarifa ya msiba wako? Kwa hiyo tulishindwa kujigawa kwa sababu tulisafirisha msiba wa Kivali. Hivyo watatumia radhi katika hilo.
Asante. Maana nasi wenyewe tuliamua kusafirisha msiba kijijini.
Okay.
Basi sawa, haina shida. Haina shida.
Haya sawa, kwaheri.
Ah, asante.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na
Sasa acha mimi niishie hapo mwanamke wangu. Na asante sana. Unajua katika siku ambazo nimeenjoy, leo nimeenjoy sana.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Sana. Nashukuru. Natamani wewe unakuja kama hivi kila siku nyumbani.
Lakini Mokani, kwa nini tusifocus kwanza maisha yetu afu mambo tukafanya baadaye?
Unataka kumaanisha nini?
Na kupambania upate kazi. Ili ufanye kazi, tutafute maisha yetu baadaye na sisi. Haya mambo yapo tutafanya.
Nimekuelewa mama. Nimekuelewa na ndio maana mara nyingi huwa najitahidi sana unifanikishie ile swala ambalo nimekuambia.
Sawa.
Nakupenda.
Valentine, nani alinidanganya? Kwa nini moyo wangu umevunjika?
Oh, Mali.
Abe.
Habari.
Salama tu.
Safi kwema.
Wema za masiku.
Nzuri, habari za siku.
Salama.
Pole na msiba.
Asante, sio poa, pole na wewe.
Ni jambo la kawaida, limeshapita hilo.
Vipi Vai naye anaendeleaje?
Ah, Vai yuko poa, japo sio sana. Kiukweli bado hayuko sawa.
Kiukweli hata mimi kuna jambo linanichanganya sana.
Jambo gani tena Mali?
Kuhusu kifo cha mdogo wangu Latifa.
Imekuwaje?
Yaani waga ananitokeaga tokeaga popote pale. Waga ananitokeaga sana.
Mali, au unafikiria sana ndio maana hiyo hali inakutokea?
Hapana, ni ukweli kabisa, waga ananitokeaga tokeaga. Mpaka nafikiria nitafute mtaalamu wote hapa, lakini kwa wataalamu wa mjini nampata hapa ambaye wa kuaminika.
Hapo tena kidogo kipengele. Kwa waganga wa mjini hapo. Yaani waganga hapo wenyewe wanachojali ni maslahi, lakini kazi uongo. Lakini kuna jamaa yangu mmoja hivi anajua jua sana wataalamu. Na bahati nzuri ndo huko ninakoelekea. Naamini sitosahau. Nitazungumza naye afu then nitakujulisha.
Basi sawa, usisahau sasa.
Haya Mariam, naona unatembea tembea kidogo.
Naenda hapo kati.
Haya poa.
Mokan, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie baby. Nakusikiliza bibi, niambie.
Kuna nafasi za kazi zimepatikana.
Wewe serious?
Lakini hiyo sehemu sio sehemu ninayofanyia mimi kazi. Ni mbali kidogo na hapa.
Baby. Ni mara ngapi nakwambia mimi siwezi kuwa mbali na wewe? Na ndio maana hata mara ya kwanza nilipokufuata nilikuwa nahitaji nifanye kazi karibu na wewe mama. Ndio maana nilikuwa nakuhimiza mara mia mia kwamba nahitaji kufanya kazi. Nahitaji unijitahidi uniombee nafasi ya kazi ambapo wewe unafanya kazi. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe mama yangu. Sasa unaniambia napata nafasi inapatikana na kazi afu mbali, mimi nitakuwa naishi sasa.
Nisikilize Mokan. Huu ni muda wa kufocus kwenye kazi, lakini sio mapenzi.
Baby, naelewa. Lakini yani elewa hivyo baby. Elewa hivyo mpenzi wangu. Mimi kukaa na wewe mbali na wewe siwezi. Na wewe ndio umenizoesha hivyo mama. Unaelewa fika jinsi gani mimi nakuelewa. Afu unavyoniambia kama hivyo mimi nifanye kazi mbali na wewe nakuaje sasa? Mimi sipendi bana.
Sawa, najua lakini ndio hivyo. Na usipofanya kazi kuna kwenda mimi nitakuacha.
Basi haina shida, mimi nimekuelewa. Lakini Mimi hapa sina nauli, yaani na sielewi naanza wapi, namalizia wapi, sielewi. Labda kama kuna details zote ambazo unazifahamu kuhusu hiyo kazi labda uniambia, lakini mimi hata nauli sina, hata mia mbovu.
Sikiza nikwambie. Mimi nitakupa namba ya huyo mtu. Na kuhusu nauli mimi nitakutumia kwenye simu. Utampigia, akikuuliza utamwambia namba nimepewa na Maya.
Hivi nimekuelewa. Nafanya hivyo.
Okay, baadaye.
Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu. Kila kona ya moyo niliandika jina lako. Uliniahidi kesho yenye mwanga na upendo, nikajenga ndoto za
Shangazi.
Marafiki waliniona nikitabasamu peke yangu, sikujua nyuma ya pazia kuna kivuli chako.
Unawaza nini?
Anti, unahisi utanielewa?
Watakuelewa tu endapo utasimamia msimamo yako.
Sasa.